Naam. Ya, niweze kusema mambo mengi lakini muda mchache, nami ninapopata muda na fasaa wasaa, basi mara nyingi nakuwa nawaleteni masomo ambayo mimi nimeadiliki kuweza kujifunza, kuyaelewa na kuyafanyia kazi, nami ninayatumbukiza kwenu muweze kuyafanyia kazi. Nia yangu ni nini? Nia yangu mtapoweza kujua mti gani na mti gani nikichanganya unakuwa dawa, basi mnaweza kujisaidia nyinyi wenyewe pasipo kwenda kwa mtaalamu yoyote. Lakini kama unakuwa na zito limekukabili, ndio unaweza kwenda kutafuta msaada kwa wataalamu. Kumbuka ni Dr. Kapilima, mtafiti wa miti, pia ni mtabibu wa tiba asilia ambaye ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia. Uliza Dr. Kapilima au Kapilima. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho ndiko ninakopatikana duka langu la dawa za asili. Duka hilo limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utamkuta kijana machachari pale, Noeli Mtitu atakushughulikia kwa kuweza kukupatia dawa za kila aina ambazo mimi nafundisha na ninazozitaja humu, basi mtazipata pale. Lakini nakuja na produkti za dawa tatu mfululizo, dawa ya kukimbiza majini, dawa ya kumrudisha mtu kwa kupitia jina lake kwa kuchoma kwa siku mara moja kwa muda wa siku 5 na mtu anakuwa amerudi. Hiyo dawa nimeshaiandaa na karibu nitaileta kwenu muweze kuipokea. Lakini pia dawa kubwa kabisa ya kuongeza maumbile. Haya ni mafuta na nimeyafanyia kazi na ninaileta kwenu. Haya ni mafuta tu ambayo unajipaka unywi wala ufanyaje, unajipaka tu halafu unavuta uume. Sasa leo mimi nimekuja na dawa hii. Najua shida nyingi zinazowakabili watu, riziki, mikosi, ndoa, kesi na mambo mabaya mabaya. Sasa hii, kila mwanadamu ana ramani ya maisha yake, kila mwanadamu. Yani kama unavyoona ndege inavoruka kutoka uwanja ndege inavopaa juu, basi na njia yake maalum inapita mpaka uwanja mwingine, na inaposhuka pale ili kuweza kutua pia na njia yake. Ikikosea tu hapo tu, basi inaweza kupata ajali au kupata tatizo. Huu ni tunasema ni taratibu ambao umewekewa. Hata mnyama naye ana utaratibu wake. Sasa binadamu ana utaratibu huo kwamba ana njia zake za kimaisha ambazo zinaweza kumfanya akaenda kupata pesa na mambo mengine, huenda mpaka akawa tajiri. Lakini zile njia tu utapofungwa, mchawi au jini au mizimu ikakufungia ile njia, basi hutoweza kufanikiwa, utahangaika usiku na mchana, hutoweza kupata kile unachokikusudia. Sasa mimi Dr. Kapilima nimeona nikilete kwenu dawa hii iweze kuwasaidia. Hii dawa inaitwa Sanze kwa Kisukuma. Naomba mnielewe jamani, dawa hii inapatikana madukani, sio kwamba haipatikani. Hii dawa inaitwa Sanze. Inaitwaje? Sanze. Hii dawa ni ya Kisukuma. Ndugu zangu, naomba mnielewe, maana mnasema natoa dawa ambaye hazijulikani. Si kila dawa utaijua wewe. Mimi mwenyewe ni Mpogoro, lakini kuna miti mingine inatoka Songea tu ambayo ni mpakani tu na sisi Morogoro, lakini sijui. Kuna mti unatoka Iringa tu lakini sijui, mpaka nikaufuate huko polini nikaoneshwe kwamba jamani, huu ndo mti fulani. Sasa wewe usiseme wewe tu tena sio mtaalamu, umekaa tu miti siijui, utaijuaje? Zunguka mapolini, ulizia kwa watu, utaijua na utajifunza. Ndio maana mimi Dr. Kapilima nimekuwa nikileta miti tofauti tofauti, na ninapokuwa najua kwa jina lingine basi ninakwambia. Kumbuka kunifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizard. Lakini kule Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard. Lakini Facebook basi utafollow Maarifa Yangu. Huo ni ukurasa wangu. Pia Siri ya Mitishamba ya Dr. Kapilima, hiyo ni kikundi changu. Lakini katika Facebook page yangu, akaunti yangu na akaunti nyingi sana. Sasa ukifollow Khalid Kapilima, chagua akaunti ambayo nimevaa shati lenye fuvu la mtu. Hilo ndio akaunti iliyokuwa haijajaa, lakini zingine zote imejaa, ambayo mnanitumia request lakini nashindwa kujibu kutokana limejaa na ninashindwa kupunguza watu. Sasa dawa hii unaitumia kwa kuoga, rafiki yangu. Dawa hii wewe baba, mama, dada, kaka, unaitumia kwa kuoga na unachanganya na miti mitatu tu. Unachanganya na miti mitatu, ukiwa na huu mwenyewe Sanze unakuwa wanne. Mti huo ni mkanya. Mti mwingine unaitwa msulula, Mti mwingine unaitwa nangachalo au angachalo. Miti ni minne tu, Sanze, Nkanya, msulula na nangachalo au angachalo. Unaoga dawa hii ukinuia yale mabara ya kuondoke, yale mazito ya kuondoke, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa baraka, basi litakuwa limekuondoka hilo tatizo. Utaoga kwa muda wa siku hata 7, ilhari mambo yatakwenda vizuri kabisa. Kumbuka ni Dr. Kapilima, napatikana Tanzania, Dar es Salaam. Kama upo mkoani unahitaji dawa utatumiwa, kama upo nje ya nchi utatumiwa dawa, hilo sijari. Tuwe pamoja. Na kama unahitaji kujiunga katika grupu langu, hili ni grupu ambalo unatakiwa ulipie kiingilio kwa mara ya kwanza ni 5,000, na baada ya hapo utakuwa unalipia kwa mwezi shilingi 3,000. Ndani ya grupu hilo utakuwa masaa 24 upo ruksa kuuliza maswali inayohusiana na tiba yoyote lile ambalo unataka kuuliza, lakini pia nitakuwa naendelea kutoa masomo. Basi nawakaribisheni sana. Kama unataka kujiunga utatuma, utanifuata WhatsApp, utaniambia hapo, alafu nita kuunga. Lakini kwa 0653868559, 0653868559 utanipata WhatsApp, imo pamoja na Telegram. 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470. Hiyo utanipata WhatsApp, lakini kawaida pia utanipata hizo namba zote kawaida napatikana. Mungu awabariki. Amen.